Amani izidi juu yenu wote wafuatiliaji au wote ambao mpo katika safari ya kuamka kiroho na kumiliki ufalme wenu pasi na kuishi katika vifungo vya kichawi ama vifungo vya kijadi na masala mengine ya maisha. Leo nitaelezea kitu muhimu sana katika safari yako ya kumiliki ufalme, ya kujitambua, ufalme wowote ule wa kutibia, ufalme wa mali. Pana kitu kinaitwa trauma. Trauma ama kwa Kiswahili tunasema kiwewe. Trauma ama kiwewe. Katika safari ya kuamka kiroho lazima ukutane na kitu kama hichi kinachoitwa kiwewe ama trauma. Hii inatokea kwa wengi wetu kwa maana ya kwamba kabla ya yoyote, yani kabla hujaona dalili za kwamba wewe una maruhani, kabla hujaanza kufuatilia haya mambo, unaishi maisha yako ya shaghala baghala huku nyuma. Lazima kuna mambo au kuna matukio yalitokea katika maisha yetu ama katika maisha yako. Na matukio haya nikisema kiwewe, tafsiri ya kiwewe ama trauma ni hali ya kuwa umekana vitu kwenye kichwa chako au kwenye moyo wako na unajaribu, umetumia jitihada zote kuvitoa na wewe husahau, yani havitoki, vinakuumiza. Ijapokuwa unalala pazuri, ijapokuwa umepata ulichokuwa unakitaka, ijapokuwa unaenda kwa upo katika mahali ambapo pana uafadhali kupita pale pa mwanzo, lakini imekuwa ni ngumu kukumbuka, kusahau yale ya nyuma. Na haya kwa mfano yaweza kuwa miongoni mwa haya matukio, labda mtu ulibakwa katika siku za nyuma, kana kwamba wale ambao walikubaka labda wamefungwa jela au hawajafungwa, labda wana pesa, ni wana hela, lakini wewe kusahau, japokuwa umepata mume mzuri, umeolewa. Pana mwingine alilawitiwa ni mwanaume, lakini japokuwa kapona, ana maisha yake, Allah kamfungulia akamstiri, lakini bado akikumbuka ile kitu inamkata maini na hajui afanye nini ili aweze kunini, haweze kusahau. Pana wengine waliachwa, mwanaume kakuacha au mwanamke kakuacha, ijapokuwa umepata mwanamke mwingine, lakini bado kumsahau yule mwanamke wa nyuma imekuwa ni shida, japokuwa imepita miaka mingi, hamna mawasiliano, yani imekuwa ni ngumu sana kumsahau yule mwanamke. Lakini pana mwingine alidhulumiwa, au alipigwa, au alipewa kesi ambayo si hata ya kwake. Maana yake hii kitu inamuumiza katika maisha yake, japokuwa kesi imeisha, aliyemaliza kishida shida, lakini kuna mwingine pia alifungwa kwa kitu ambacho hakufanya, alizingiziwa, kasingiziwa. Maana yake hii kitu inakuwa inamuumiza, japokuwa ipo katika nafasi nzuri. Hii ni ugonjwa wa kiroho unaitwa trauma, unaitwa trauma. Lakini pia kuachwa na unempenda, kupotezwa mpendwa wako, pesa, pengine mama yako kafa, au ulikuwa na mpenzi, mapenzi yamenoga ndani ya 1 year, mpenzi wako kafariki, au mchumba wako kafa kipindi mpo kwenye process za ndoa. Vitu kama hivi huwa vinasababisha ugonjwa wa kiroho unaitwa trauma ama kiwewe. Lakini pia kuibiwa mali yako. Pana mwingine alitafuta mali kwa miaka mingi kwa shida sana, kaja kuipata mali kabla hata hajaiuza kaibiwa au katapeliwa. Lakini pia kudharauliwa au kupata ajali, kuumia na kadhalika. Yaani chochote ambacho kinaumiza nafsi yako ndani, jua hicho basi kimehifadhiwa ndani ya nafsi yako. Na kitu kikihifadhiwa ndani ya nafsi yako huwa hakichoki kirahisi hata siku moja. Yoyote ambaye atakuweka nafsini ama ukiweka chochote kile katika nafsi, ni ngumu kukisahau kirahisi rahisi, na hii huwa inaleta athari kubwa katika maisha yetu, ikiwemo hii ya kuwa na kiwewe, kukosa raha pindi unapokumbuka matukio hayo, matukio mabaya yanapotokea, au likatokea jambo linafanana na lile. Pana mwingine alishakutengwa na mwanaume, basi kila akimuona kila mwanaume, au kwa sababu yeye aliumizwa kwenye ndoa, basi kila akiona harusi inafungika moyo wake unalia pa, anaona ndo yale yale. Au alipata ajali akiwa safarini na watoto wake, basi kila akimuona mtu anasafiri na watoto wake, basi mambo mawazo. Huu ni ugonjwa wa kirohaniati tunauita trauma ama kiwewe. Lakini pia niseme, matukio mabaya yanapotokea huwa yanakaa akilini, mwilini na rohoni. Ni mbaya sana kushikilia maumivu ya zamani. Bora ukapigwa bunduki leo, Lakini sio ukakumbuka maumivu ya zamani. Jitahidi uweze kuyatoa katika moyo wako, ubaki kuwa huru, uepukane na kiwewe. Muda mwingine tunajiongopea wenyewe kuwa nitasahau bwana, nani, lakini tukio fulani kumbe ni ngumu kutoka katika moyo wako, na inabidi upate matibabu ya kirohani ili uweze kupona. Lakini pia hayo matukio uhifadhi energy au nishati ambayo itakutafuna ndani kwa ndani na wewe ujifahamu. Mwisho wa siku tunaambiwa nakaamka kafa au kajinyonga. Mtu analala pazuri, anakula pazuri, ana kazi nzuri, lakini anenepia, anakonda kila siku. Pana vitu vinamtafuna ndani kwa ndani na sisi hatuvijui wala wewe huvijui. Na yeye anadhihirisha, anajidanganya kwamba wapi yeye nani, kumbe vinamtafuna ndani kwa ndani. Huu ni ugonjwa wa trauma ama kiwewe au ufahamu, isipokuwa wale ambao wamebobea katika elimu ya kirohani. Sasa namna gani ya kujiponya ugonjwa wa kiwewe ama trauma? Namba 1, jitahidi kuzungumza kwa walimu wa kirohani. Mtafute mwalimu wa kirohani, muite kwenye hoteli nzuri, muite kwenye mgahawa mzuri, agiza kinywaji, mlipe pesa yake ya usumbufu, muhadithie mwanzo mpaka mwisho. Tumia masaa yake hata matatu mawili, usiache hata moja. Tiba ya kwanza, muhadithie mwanzo mwisho. Na ni mara chache ugonjwa huu unaweza ukapona na wanasaikolojia, kwa sababu wapo wanasaikolojia wamebobea kwenye saikolojia ama elimu ya nafsi, lakini bado wanasumbuliwa na huu ugonjwa. Huu ugonjwa ni babu kubwa. Lakini pia muite mwalimu wa kirohani, muhadisie. Usiogope kuzungumza wala usione aibu. Kama ulibakwa, sema nilibakwa, nilifanywa hivi. Piga story na mwalimu wa kirohani, piga story zaidi. Lakini pia vile vile, ikiwa umekosa mwalimu mzuri wa kirohani wa kuzungumza naye, basi jitahidi uandike kwenye karatasi. Chukua empty paper, andika kwenye lile karatasi. Baada ya kuandika mambo haya, andika tena, ikiwezekana uandike huku unasimulia, yani andika huku unaongea. Miaka ya nyuma nilipata mpenzi, tulipendana sana, huku unaandika. Baada ya kuandika yale ya chome, choma lile karatasi. Lakini pia baada ya kuchoma, pana njia za kikafara za kirohani zitafanyika kupitia hayo majivu ambayo yamebakia. Lakini namba 3, njia ya tatu, kama unaweza kufanya meditation au kwa jina jingine tunasema yoga, kwa kudhamiria kujiponya maumivu yako. Unaweza ukafanya meditation kwa kuwasha mshumaa aidha mweupe, lakini kwa kuwasha mshumaa mweupe pia fumba macho, kuvaa nguo nyepesi nyepesi nyeupe, lakini pia kuweza kutaja uradi wa kirohani kuna uradi wa kirohani wa kuondosha sumu katika mwili ambao tunasema matra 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 matra. Lakini pia huku ukiweka nia kwamba nataka nijiponye maumivu ambayo mpita katika, pana watu wameachwa na wazazi wao. Hasa yale maumivu wanasema babangu kuniacha mimi, au pana watu wanataka kutolewa kafara na baba zao na mama zao. Kwa hiyo kitu kinakuwa kinamuumiza kwamba akiona mtu anapendwa na baba yake yeye anaumia, anasema da, kwani mimi mbona ni kama nimekosea maisha, mzazi wangu anataka kunifanya hivi na hivi. Haya ni katika mambo. Lakini pia ndugu zangu, nasaha zangu kubwa, haya ni mambo muhimu sana kwenye maisha yetu, na hasa katika ukuaji wetu wa kimaisha, wa kiafya na kila kitu. Hasa kwa wale ambao wanaishi maisha yasiyo na furaha, ni ngumu sana kukua kirohaniati. Ukue kirohaniati na kupata mwongozo kwa rohani, lazima uepukane na maviwewe, uepukane na mauchawi, uepukane na mafundo ya jadi, mafundo kuwafanyia watu mafundo, roho mbaya na shuki. Haya niliyoeleza hayatoshi kuwa ni tiba kama wewe utakuwa haupo tayari. Lakini pia niseme, tusisahau yote unayokutana nayo katika maisha ama watu waliokutendea mabaya na kadhalika, kwamba ni sehemu ya maisha. Kama ni njia unapita, njia ina matuta, njia ina alama za barabarani, njia ina taa za njia ina zebra, ina kila kitu. Hauwezi ukapata njia imenyooka hata siku moja. It is very impossible. Njia lazima iwe ina kona. Hata wewe unaenda Saudi Arabia, Maka, sehemu takatifu, utakutana na milima, utakutana na kona, utakutana na jangwa, kuna wakati utakutana njiani na mvua na kadhalika. Kwa hiyo niseme, kuachana na mambo ya zamani itakusaidia kufungua falme zako, chakra zetu ambazo zimefungwa, yani zile funguo zetu ama kufuli zetu ambazo zinamilikiwa na watu wengine. Min alladhina yastami'una alqawla fayaqtabuna hasana.
Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka. Ni mimi mwalimu wako, mwalimu kiongozi Al-Habib Yahya At-Tanzani, mwalimu mbobezi wa masala ya kirohani, ikiwa utakubali.